Mtazamaji, leo tunaangazia kilimo cha maua uyapendayo ya waridi. Historia ya waridi ilianza huko Asia katika nyakati za zamani. Pia kuna rose ya kawaida katika rangi yake nyekundu ambayo ina asili katika mkoa wa Sahel wa Afrika Kaskazini. Waridi ni maua mazuri sana na walio wengi huvutiwa nayo sana kwa sababu ya rangi na harufu yake. Bila shaka, uzuri wa muonekano wa maua haya huwafanya walio wengi kusahau kutazama namna ulivyo mmea wake. Ni ajabu sana ukiutazama mmea wa ua hili namna ulivyo. Kwanza umezungukwa na miba pande zote, ila cha ajabu ni kwamba miba haichomani wala kugombana, lakini pale ambapo mwanadamu anapoukaribia au kuuparamia bila umakini wowote, ni lazima mwiba umchome. Ua hili hutumika sehemu nyingi duniani kama alama ya upendo. Upanzi wa waridi. Unaponunua mmea wa rose, mara nyingi hauonekani kama mmea mzuri. Badala yake, rose unayonunua inaweza kutunzwa kwenye mfuko wa plastiki uliojaa machunjo ya bao. Inaweza hata kuzaa mizizi wazi inayofanana na fimbo iliyokufa yenye miba. Lakini maua haya sio dhaifu kama yanavyoonekana. Walakini, juhudi ndogo zaidi wakati wa kupanda waridi italipa kupitia mmea wenye afya na blooms zaidi. Waridi nyingi hukua vizuri ikiwa wako kwenye doa ambalo hupata jua siku nzima. pH ya mchanga inaweza kuwa tindikali ambayo ni 5.5 hadi 7.0. Epuka kupanda maua chini ya miti kwa sababu ya kivuli na uharibifu unaoweza kutoka kwa matawi yanayoanguka. Mwishowe, usisonge misitu yako ya waridi. Kadri mtiririko wa hewa unavyozunguka mimea, ndivyo watakavyokuwa na uwezekano mdogo wa kupata magonjwa ya kuvu kama vile madoa meusi na ukungu wa unga kwenye majani yao. Kwa kweli, panda maua angalau mita 3 kutoka kwa mimea mingine ili kuepuka ushindani wa virutubisho vya mchanga. Uvunaji. Maua kutoka kwa waridi yanaweza kuvunwa na kisha kutumiwa katika vyakula kama jam, salad na syrups. Ili kuvuna maua, tafuta maeneo ambayo waridi wenye afya wanakuwa na uvune mwanzoni mwa msimu wa joto au majira ya joto. Kata maua kwa uangalifu na kisha kuyatumia baadaye. Kwa harufu nzuri, mavuno ya maua huwa moja kwa moja kutoka kwa maua yaliyofunguliwa hivi karibuni badala ya kungojea. Maua ambayo yamekuwa wazi kwa zaidi ya siku moja au mbili hayatakuwa na harufu nzuri. Unaweza pia kukausha petals katika dehydrator. Weka kifaa cha joto la chini kabisa, karibu digrii 95 ikiwezekana, ili kuhakikisha kuwa petals hukauka bila kuwaka. Matumizi ya waridi. Waridi hutumiwa kutengenezea mimea za chai, yani herbal tea. Pili, maji ya rose hutumiwa kama dawa ya usoni. Tatu, unaweza kufanya mapambo ya kupendeza na maua yaliyokauka ya waridi. Nne, tengeneza sabuni ya maua ili kuuza au kutoa kama zawadi. Na pia mafuta muhimu ya rose mara nyingi huongezwa kwa harufu. Ni hayo tu kwa sasa, hadi Jumatano ijayo. Jina langu ni Perpetua Nyambura, makala ya kilimo.